Nilivyosema kwamba Simba Day ya msimu huu imedorora, sikuwa na maana kwamba labda nataka kuikosoa Simba vibaya. Nilikuwa najaribu kuicompare Simba Day ya msimu huu na ule msimu uliopita. Ya msimu huu imekuwa ya kawaida sana kuliko msimu uliopita. Na leo nimeangalia Yanga Day nayo hivyo hivyo. Yaani ya msimu uliopita ilikuwa ni nzuri zaidi kuliko msimu huu, ni kama imepoa zaidi pia. Na yote kwa yote, maana yangu sio kwamba nataka niwakomoe au niwakosoe, japo kwenye ubunifu wamejitahidi, ni ubunifu mwingine wa tofauti na ulikuwa unavutia kuanzia Simba Day mpaka Yanga Day. Lakini sasa kuna vitu ambavyo mimi natakuwa na mimi na wewe tujiulize, kuna mapungufu ambayo tukiyaona kama tuyaseme sio kwa ubaya, lakini mwaka jana ilikuwa Agosti 8, nilikuwa ni mwezi kama nilikuwa ni kama tarehe 8 hivi. Ilikuwa ni mwezi wa 8 nafikiria wa 7. Yanga Day na Simba Day zilifanyika. Lakini msimu huu tena ndio hivyo tunaona, lakini labda kuna matukio yaliyotokea hapo katikati labda yamepelekea labda wananchi kuwa na hali ngumu, wananchi kupoteza ile morali ya kufuatilia timu zao, ama kuna changamoto zingine za kiuchumi ambazo zimewafanya washindwe kujitokeza kwa wingi, pengine pia hamasa labda zimepungua. Lakini ukiangalia ile vibe ninalozungumzia sio mashabiki kujaa uwanjani peke yake, ni pia namna ambavyo wanafuatilia kwa wingi mtaani, ile vibe. Nijaribu kuangalia mitaani huku na huku, ile vibe mwaka jana ilikuwa mtaani tu ile kuanzia asubuhi saa 4 unasikia bodaboda boom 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 na mavuvuzela yao wanapita na wamevalia jezi mtaani. Tofauti na sasa hivi hata ukiangalia si sana. Kwa mimi naona mwitikio umekuwa mdogo sana, lakini yote kwa yote labda ni matukio ambayo yalitokea hivi karibuni ile. Nafikiri kuna matukio ambayo hayakuwa mazuri hapo katikati yakafanya labda wananchi kupoteza ule mvuto wao wa zamani, kwa maana kwamba mashabiki kuweza kupendelea kufuatilia ball. Ama shida ni nini? Toa maoni yako pia hapo. Sikuwa na maana mbaya kuikosoa Simba wala Yanga.